Yaani kwa nini wasomi wengi alafu ajira chache?
Ajira chache, wasomi wengi. Nadhani kwamba kuna kipimo, kuna idadi,
Mtu ana mavyeti yake, ana degree, lakini ajua anaenda wapi.
Yapo ndani. Ukiacha ajira ya mtu kuajiriwa, lakini pia kuna step inafika, mimi nataka kujiajiri.
Ndio. Sawa sawa.
Umenifahamu? Mimi nataka kujiajiri.
Mm.
Mimi nikitaka kujiajiri manake mimi nitaajiri watu wengi.
sio kwamba wote wasomi watakuwa wanaingia kwenye ajira.
Mwigizaji mimi hapa nikisema naingia kushuti sinema, sinema yangu ikishakuwa ina wahusika 45, tayari nimewaajiri watu 45.
Serikali imekuta haiangalie hiyo swala
Kuwe na fund ambayo inaweza ikafacilitate upande wa nini, wa fund ya
Fandi zipo, utaratibu wa kuzipata haupati, mikopo ipo,
haupati.
Mm.
utaratibu wa mkopo hakukopeshi.
Hakuna uwezekano wa kijana huyu aliyeelimika akajiendeleza kimaisha tofauti na kutegemea kuajiriwa.
Sikusoma nikitegemea kwamba natoka naenda kuajiriwa na serikali.
Wakati nchi yetu inaingia katika uhuru, hii nchi ilikuwa na wasomi wachache sana.
Haiwezekani ikawa ajira chache kuliko wasomi. Yaani itakuwa hivi, ajira nyingi wasomi ndio wachache. Yaani haiwezi kutokea duniani eti wasomi wengi ajira chache. Ndio Tanzania.
Unakuwa unamaliza shule, ila sasa katika viongozi wetu ambao wanakuta wako juu hawaangalii vijana kama ilivyokuwa zamani, marais wetu kina Mwinyi, kina Nyerere.
Automatically ilikuwa mtu akimaliza elimu ya ngazi ya juu anaajiriwa moja kwa moja kwa sababu nchi ina wasomi wachache.
Moja kwa
Ila sasa hivi tumeendelea, nchi ina wasomi wengi.
Ndio.
Yaani kuwa na wasomi wengi ni maendeleo ya nchi.
Ndio. Ndio.
vijana wengi wanapomaliza vyuo, wanapohitimu vyuo vyao, vyuo vikuu, wengi wanarudi nyumbani kwa ajili ya kusubiria ajira.
Na
Tutengeneze tu fika ya kwamba vijana waajiriwe, watambulike kwenye ajira.
Baba Taifa alikuwa anatoka mpaka hapa Tanzania kwenda nchi za nje kwenda kuwatafuta Watanzania ambao wana elimu, ambao wako nje wanafanya kazi, warudi nyumbani.
warudi nyumbani wafanye kazi.
Sawa.
Ukienda kutafuta ajira unaambiwa hivi, lazima uwe na experience ya miaka 5.
Miaka 5 kazini.
Sasa umetoka chuo mwaka huu una experience ya mwaka 5, si matusi hayo? Ndio siku akija kuwa na ajira ndo anarudi pale pale kwenye roho mbaya.
Taifa letu la Tanzania, wao uchumi wao unategemea upande upi? Kama ni sanaa, ni kwa nini wasiwekeze nguvu kubwa kwenye sanaa?
Changamoto ya serikali inakatisha tamaa, kuna mambo mengine kusema tu ule ukweli.
Sio kwamba naitupia lawama serikali, hapana. Taifa kama Marekani, uchumi wake mkubwa na serikali yake, wanategemea michezo, wanategemea sanaa.
Hata wale maafisa wa kilimo, wale maafisa wa mifugo, unakuta wako wilayani kwenda kwenye shamba mpaka siku ya kwamba kuna nzige wamekuja au tukio lolote.
Kuna viongozi wengine wanaoteuliwa kwenye nafasi zao wanaenda pale kwa maslahi yao binafsi.
Taasisi iko clear. Roho mbaya.
Tukitegemea ajira serikalini tutachelewa sana.
Kukuza kwa maendeleo sisi bado
Hiyo mikopo yenyewe ambayo sisi vijana tuna uhitaji nayo, tunaipata vipi ikiwa wameweka vigezo ambavyo ni vigumu kwa upande wetu?
na fedha ili kwamba ipatikane nyingi inatakiwa izungushwe kwenye biashara, sio ikae tu benki ikaanza kukatwa.
Mimi ninapokuja kuchukua mkopo, sina nyumba, sina gari, sina biashara. Nakuja kuchukua mkopo ili nianzishe biashara. Kwa nini serikali kama serikali usiniamini mimi?
Lazima uwe na nini? Uwe na hati ya nyumba, kama una hati ya nyumba si uwe na nini, kama una nini uwe na nini. Yaani makoko.
Vijana wamesoma chuo, wana mamikopo, wamekopa serikali, bora si wakalipa tu ile mitaji.
Ndio.
Unakopa milioni 20 kumaliza, alafu unakaa mtaani unasikilizia.
Toka mtaani.
Na unakuja kuajiriwa una miaka 40.
Sasa hivi ajira imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo vijana msikae nyumbani, tokeni muende mkajiajiri. Mimi niliwahi kupata nafasi ya kwenda Marekani, lakini huwezi ukaamini, nilihangaika sana, nilihangaika sana kutafuta nauli mpaka nikaenda kwa baadhi ya viongozi ambao wameteuliwa. Mimi sisemi kwamba rais alifanya uchaguzi mbaya, lakini kuna baadhi ya viongozi wakiteuliwa katika nafasi zao hawatimizi majukumu yao, hawawajibi.
Hawajibiki. Kwa mfano mimi ni mkuu wa wilaya. Sawa sawa bana, nikiwa niko ofisi yangu ya wilaya, nina majukumu ya wilaya yangu.
Ndio. Mm.
Na wilaya yako sawa kabisa.
Mimi ndio nasimamia usalama wa wilaya nzima. Mimi ndio rais wa wilaya.
Mm. Ndio.
Mbali na kule nikiwa mimi sasa nje niko maskani kama hapa.
Mm. Ndio.
Nina idea gani ya jamii iliyonizunguka? Kabla hujaifanyia kitu Tanzania, yani kabla Tanzania haijakufanyia kitu, wewe umeifanyia nini?
Kila taasisi ingelikuwa na management ya kuweka kale ka uhalisia ka uzalendo. Waache kale ka roho ka kwamba Watanikoma.
Kuna mama mmoja shazungumza, wenyewe majambazi, yani mama anawaambia watu walioajiriwa, anawaambia kwa nini anawaambia vile? Kwa sababu wanakiuka mila, utaratibu wa
Kwa jeshi sio baya, ila kuna watu wanataka kulichafua jeshi.
na aliwezi kuwa baya, inakuwaje jeshi likawa baya?
Yaani taasisi sio mbaya, taasisi
Taasisi haiwezi kuwa
Taasisi sio mbaya,
sio mbaya.
mbaya.
ila kuna baadhi ya watumishi wa hizo taasisi.
Kuna mtu tu bahati mbaya aliyokaa, yani pale juu aliyokaa.
Roho ya mtu mmoja mmoja.
Sasa unaponifanyia roho mbaya mimi siwezi kusogea, manake hao wote tunakosa ajira, tunarudi kwenye roho mbaya.
Karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Yani achana system za kiserikali za kinini, zile protocol ukiziingilia unaweza ukajikuta unakosea au unafanyaje. Mimi ninazungumzia roho mbaya za watu nje ya mamlaka waliokuwa nayo.
Samahani.
Mkurugenzi anaidhinisha kwamba huyu bwana, hii tenda iliyokuja au utaratibu uliokuja, au sababu na apewe pesa aanze kupaka rangi jengo, hodi ya wazazi au nini, ameidhinisha. Ila anao kuchelewesha wewe mhasibu wa kukupa hela.
Kuna mtu mrefu zaidi duniani na kuna mtu mfupi zaidi duniani, wanalipwa. Engineer umbo lake na mimi umbo langu tayari ni hela, yaani tayari ni pesa tena nyingi tu.
Tayari hela hiyo.
Sisi ni mabilionera hatujui.
Ngoja kwa wana
Injinia unacheka ukubali, unacheka uamini, au
Sikiliza nikwambie.
yaani kwa
unacheka vipi?
Kupata kwamba mtu akulipe tu bila kazi yoyote.
Kwa mfano hapo
Unapita tu afu unalipwa.
Kwani haiwezekani?
hapana, ngoja nikwambie kwa mfano wapo.
Iwezekani ndio ukakaa kwenye duka la mtu hivi nje watu wakaja pale wewe ukalipa. Ukiandika proposal ya kwamba mimi the way tu labda nilivyo au kipaji changu au nini, nahitaji kuboresha kwa namna moja mbili tatu, naombeni mkopo huu nitafikia.
yeah.
Watu hawatizami pesa gani itaingia kwako, anaanza kuogopa ile pesa uliyoiomba. Ndio tunarudi kwenye roho mbaya, kwenye kukalili.
Karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Serikali bwana ingeangalia kwa jicho lingine kwamba sisi watu ambao tuna vipaji, kama mimi nimeamua kujiajiri kupitia sanaa yangu, nimeamua kujiajiri kupitia mpira wangu, kipaji changu ambacho nilicho nacho, basi serikali jaribu kutusapoti na sisi.
Ndio. Ndio, ndio. Julius, wewe ushajua nyie warefu design yako Tanzania mko ngapi?
Bwana, mimi ninavyojua niko peke yangu.
Engineer, una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Bwana 30 kitu bwana.
30 kitu. Wewe unaogopa vipi kusema?
Mbolewa.
Injinia watoto wangapi?
Ana watoto sita.
Kwa mama mmoja ama?
Bwana wewe, mimi nilikaa na mbunge mmoja siku moja.
Ndio mama mmoja.
Story tu. Ni mbunge na haki ya kumuelezea kwa sababu ni mbunge wangu. Anasema hivi, nataka akakope milioni 700. Mimi nikamshauri kitu kimoja, kwani hiyo milioni 700 tukitengeneza kiwanda hapa tu. Nikamwambia kama viwanda fulani cha vijana. Katukopea sisi vijana hata kama tukurudishie.
Kwa sababu wewe mna access ya kukopa milioni 500.
500. Yule mbunge bwana, kama nimempa wazo tu bwana. Nilipomwelezea kile kiwanda sio hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Akala kona.
Akafanya yeye. Roho mbaya.
Roho mbaya, hata simu yenyewe kupokea ikawa ni shida.
Roho mbaya bosi.
Karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Julius amezaliwa kilo ngapi?
Mimi kilo 8.
Kilo 8.
Umezaliwa na kilo 8.
Kilo 8.
Yaani ile natoka tumboni kwa mamangu kilo.
Ana kilo 8. Na wakati mimi mwanangu sasa ana miezi 6 ndo ana kilo 8. Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Sasa hutaki. Engineer.
Maana mtu mkubwa ni yule mwenye kipaji. Sasa
Roho mbaya ipo. Na ipo
Lomba hivyo.
Mimi nilikuwa nataka tu mje mniunge mimi mkono.
kweli.
Tatizo ni roho mbaya ya mtu mmoja mmoja. Achana na sekta yoyote, iwe serikali, iwe taasisi, iwe itakavyokuwa, ni mtu mmoja mmoja.
Moja.